Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba popote pale ulipo, nikitumai kwamba buheri wa swiha wa mumbile. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa kama kawaida, hii leo ni siku ya Mambo Bayana, na hii leo tukiwa ndani ya studio tunaye mgeni hivi sasa. Karibu sana ndani ya Kudzacha awamu hii ya Mambo Bayana. Hii leo tukiwa na meya mstaafu wa kaunti ya Lamu, vile vile naibu kiongozi wa chama cha PAA hapa Pwani, kwenda kuzungumzia kwa kina tu kuhusiana na mada ambayo ni ugatuzi na siasa za kaunti hivi sasa, ikiwa serikali ya Kenya Kwanza imeweza kutimiza miaka 3 kufikia hivi sasa. Je, siasa zinaendeleaje katika sheria hii ya ugatuzi? Na vile vile mgeni wetu ataenda kutueleza kwa kina tu kuhusiana na safari nzima, akiwa yeye ni mwenyeji ama kiongozi katika eneo lile la Lamu. Na mtazamaji, labda nisiweze kupoteza muda, niweze kuchukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu. Shukran sana kwa kuweza kutenga muda huu. Labda kwa kifupi tu mwelezee mtazamaji wewe ni nani na safari yako ya uongozi hadi kufikia kuwa meya wa Lamu ilikuwaje, na hivi sasa ukiwa unatazamia ama una azma ya kupigania kiti cha useneta katika eneo lile, je, safari ikoje na utaanzia wapi? Karibu sana.
Asante sana Bi Rahma Fahima kwa kunipa fursa hii leo. Na safari yangu ya siasa ilianza 2007 nilipopigania ukansela, by then kabla haijaitwa MCA, Witu Ward katika Lamu County, na Mungu akanijalia nikashinda, na baadaye nikapigania umea nikashinda. Kwa hivyo ikachukua safari mpaka 2013, na ndio ile system ya zamani ikaondoka, nidhamu ya zamani ikaja nidhamu mpya. Lakini kabla ya siasa nilikuwa mwanaharakati wa jamii, hasa katika masala ya social economy, na hili ndio lilinipelekea mimi na watu wa Witu na Lamu kwa jumla kunihimiza kwamba niingie katika masala ya siasa, kwamba nitaweza kuifanya kazi yangu vizuri sana. Na niwahi kupigania useneta pia, nikawa namba 2, nikashindwa kwa kura 58. Na mara hii Mungu akipenda tuko kwenye uwanja na Mungu atatujalia tutashinda inshallah. Naam.
Katika safari yako ya kuwa kiongozi ama kuwa meya wa kaunti ile ya Lamu, je, ni vitu gani ambavyo ulifanikisha hivi sasa unasema unajivunia kwamba umeweza kuvifanikisha, na ni changamoto gani ambayo uliweza kuzipitia wakati ule?
Swali zuri sana Bi Fahima. Challenges za kwanza tulizipata wakati ule kabla ya gatuzi hazijakuja. Kulikuwa county council hizi ama municipality hazina consolidated funds, zilikuwa ni ile collection unayopata ndio unafanya management yako. Kulikuwa kuna program ikiitwa LASDAP ambayo ilikuwa inasaidia, lakini ilikuwa ni pesa kidogo sana. So moja katika challenge nilipokuwa councillor mimi nilikuwa mshahara wangu ni shilingi 13,000, 13,000, ambao ukikompea leo mshahara ni 200,000 kabla marupurupu. Tulikuwa hatuna allowances, na county council zote zilikuwa hazina ma-engineers wala architect wala surveyors. Kwa hivyo planning ya any county council was a very difficult thing kwetu sisi. Tulikuwa tuna wale only building inspectors. Lamu, despite being a heritage city, tulifanya bidii. By then tulipokuwa tuko kwenye coalition government, alikuwa local government minister ni Musalia Mudavadi, akatusaidia sisi, lakini kutumia influence tukapata engineer mmoja. So challenge kubwa ilikuwa ni kuplan Lamu. So wakati moto ukiingia Lamu it was very difficult, particularly Amu Island na ambao ndio heritage site. So challenge ilikuwa tukizipata ni kwa sababu budget yetu, nikiingia katika council walikuwa na budget only 10 to 15 million a year. La, hiyo ndio katika challenge. Ile success naloipata kwa sababu nilikuwa katika makansela ambao wamesoma. Mara nyingi zamani ilikuwa makansela hawakusoma. Hata nakumbuka President Kibaki alituita touts. We are just like matatu touts tulipoenda State House. So mimi kitu cha kwanza nilichokifanya ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tutakuwa county council ya Lamu ni productive, itaweza kuzaa mazao na ikizaa sales collection itakwenda juu.
Naam.
Na pia ardhi ya Lamu ilikuwa haina roll valuation, so nikafanya bidii kuitia value so that ukifanya application ya any construction building ilikuwa kwa sababu ya roll valuation standard yake ilikuwa iko juu.
Na jambo lingine ilikuwa ni kuleta investors to Lamu so that wafanye partnering na Lamu. So hizo ndio part of the achievement nilizifanya, lakini during my time na naweza kuwa proud kusema kwamba nilikuwa naweza kurekodi zero crime at the end of the year. Ilikuwa niko very close to security na nilikuwa nikipatia kipaumbele sana tourism na pia ukulima na livestock farming, kwa sababu security ilikuwa ni nzuri sana.
Naam.
So hiyo moja katika achievement ni hiyo. Kitu kingine, nilipokuwa chairman of council, one of the investors, nilimanage kupeleka 20 students to Russia for medicine and engineering and architect. As we speak now, kama tunavyoongea, kila hospitali ya Lamu level 4 ina daktari qualified, na hawa walitokana na hii ni program ikiitwa MAT International Universal Education Fund kupitia kijana akiitwa Talib hapa. Tulikuwa tunataka alime sukari Lamu.
Naam.
So moja katika conditions prior to the project ili tulikuwa tufanye education, na it comes to education, pengine tutaendelea.
Naam.
Nimesomesha sana girls student, most of the wale wakipata vizuri, kuna wengine nimewapeleka Sudan, kuna wengine nimewapeleka Iran na wamesoma leo, they are doctors, mawakili.
Naam.
So education ilikuwa ni kipaumbele kwangu mimi. Naam.
Mradi wa LAPSSET ambao hivi sasa umeanza kuendeshwa katika eneo lile la Manda, kaunti ya Lamu. Je, una mtazamo gani kuhusiana na mradi ule? Je, unaleta matumaini zaidi ama una athari katika wakazi?
Swali zuri because LAPSSET ilianza 2007 kule kwetu, na tulikuwa na Kibaki, tulikuwa na Minister for Transport alikuwa ni Mwakwere, na Minister for Finance alikuwa ni Kimunya, na kulikuwa na problem sana, watu wa Lamu walikuwa hawataki LAPSSET, lakini Mwakwere alikuja as a career ambassador, tukakaa pamoja na tulifanya vizuri sana na tukaweka conditions zetu.
Naam. Naam.
LAPSSET ilitupatia 1000 scholarship student. Wakati wa Kibaki tukaweza kumanage kusomesha 400. Uhuru alipoingia ile program ikafanyaje? Kama ilikatika. Hata kuna baadhi ya student mpaka leo hawajalipiwa zile school fees ambazo hawawezi kuchukua zile certificate zao. Matumaini ni makubwa, matumaini ni makubwa kwa sababu pia LAPSSET ilituletea barabara ya lami na hivi sasa tunajenga Southern Bypass according to us ya Lamu, ambao ukitoka Lamu hutapitia tena Malindi na Mombasa, utapitia North Eastern, North Eastern Isiolo, kisha ita divert pia kwenda South Sudan. So the dynamic of the project, yani ukubwa wa ile project ni kubwa sana kwa mtu wa Lamu. So sisi tulikuwa tunachokiomba na tuliendelea kuomba wakati wa Kibaki, alikuwa anatusikiliza vizuri sana, ni kutengeneza economic, cultural economic activity ambazo zitaweza kuwapatia watu wa Lamu so that they become part of it.
Naam.
Mfano, ili msikilizaji aelewe rahisi, kukiwa kuna construction ya jengwa mahali, yule mama mboga na mama pima akija na sufuria yake atauza, akiuza atapata faida.
Naam.
So sisi tulikuwa tunataka zile economical kama mambo ya ng'ombe, mambo ya maziwa, mambo ya kutengeneza mayai, mambo ya kutengeneza kuku, watu wa kawaida wa Lamu waweze kuzipata zile and then give back to the community. Give back to the community. The project is very big. We are expecting to have modern health centers, modern schools, use economic empowerment like hizi unaitwaje grants to the people of Lamu so that they become part of it, kwa sababu mtu wa Lamu wa kawaida, Fahima, hawezi kuwa na CFS, hawezi kuwa na transport, hawezi kuwa na yard.
Wafaidi. Na labda kuhusiana na jambo hilo ambalo nasema ni changamoto, je, mlipeleka mswada wowote ama malalamishi yoyote kwa serikali kuhakikisha kwamba wakazi wa Lamu wanafaidika moja kwa moja?
Yeah, mimi wakati mimi niko meya, mimi ndo nilisaini ile project kuanza tukiwa na Kibaki na Mwakwere na tukatengeneza kamiti na tukakubaliana hata ile kamiti itakwenda mpaka Singapore, South Africa kuangalia.
Naam.
Tuna conditions zetu that we set na tukampatia Mwakwere akazipeleka kwa president. Kibaki started implementing it, lakini kama unavyojua democratic government zetu ziki exchange leadership, yesterday becomes history.
Na wakati wa uongozi wako kama meya kulikuwa na shutuma za ufisadi na shutuma za upendeleo. Je, Ukiwa mahali hapa, je, unajiteteaje kuhusiana na swala hilo? Je, ni tetesi ambazo zilikuweko ama kuna ukweli fulani kati ya hiyo?
Hakuna safi kiumbe, lakini nashukuru wakati mimi nilipokuwa meya wa Lamu, mayor cum chairman, ufisadi ulikuwa not zero, but I reduced to less than 30%.
Naam.
Kwa sababu ulikuwa ukiapply license in Lamu County, ukiapply usubuhi saa 6 you have your license. And that's why I managed to become number 2 in Coast Region. Kilifi was number 1, I was number 2. And then countrywide, I was number 17. So I was very careful na watu walikuwa na mishahara, walikuwa watu wakipata. To me, sitaki kujisifu, hata ilikuwa sichukui salary mimi. The salary was very small. Pesa zangu zilikuwa zikifanya chai, makansela wakija wapate kunywa chai. So tulikuwa tunaenda vizuri. Unfortunately, by the 2 years, I don't want to say much, wale wanaopenda kucontrol, they came and removed me and somebody else alienda kwenye ile. Sasa kutoka hapo ndo kulikuwa kuna problem zaidi. Lakini sitaki kusema kitu, pengine mniambie una evidence, una nini, but because are there. Nashukuru, as I told you, I recorded a zero crime that made me Aga Khan Foundation and World Heritage City to invite me to Ecuador, South Africa. To when nilienda kule na nika present na I was given 70 million to come and improve water system in Lamu and dilapidated house to improve. Unfortunately, after that I was removed and the Aga Khan Foundation hold the money back. They say we can only give to somebody who came here. Huyu alikuja pole, ndo mwingine anaongea kuongea Kiingereza, japokuwa mimi ni Mswahili zaidi kuliko Mwingereza, wanasahau sahau kidogo. Kwa hivyo zile pesa wakazizuia, hawakuzileta tena. Mimi nikaendelea kuwa kansela mpaka 2013.
Tukisalia hapo hapo kwa ufisadi ambao umesema kwamba uliweza kupigania kwa kiasi fulani kuweza kuondoa. Hivi majuzi rais wetu Daktari Samoei Ruto aliweza kutoa ushahidi ama kusema kwamba ili jambo linatendeka hapa nchini. Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na ufisadi na kitu gani kinafaa kufanywa kuhakikisha kwamba ufisadi unazikwa katika kaburi la sahau kabisa katika nchi yetu ya Kenya?
Hili ni swali gumu, lakini ni mpaka urudi nyuma.
Naam.
Corruption yote inasababishwa na system. Nyumbani kukiwa corrupt, watoto wataiba, mama ataiba na mzee ataiba. Atasema mimi napata 1000 kibaruani, kumbe ampata 2000. That's where the corruption starts. Sawa. System ya Kenya is a democratic government, democracy. Democracy kulingana na mimi ina encourage nini? Corruption. Kwa sababu wewe ukiwa mayor ama ukiwa governor ama ukiwa president ni taabu sana kupelekwa kotini hata ukiwa umeiba, kwa sababu katika demokrasi ya Kenya hakuna theocracy. Tofauti ya democracy na theocracy ni moja. Theocracy ni base foundation ya religion na ukweli ina lead democracy. Kwa bahati mbaya demokrasi yetu ni wengi wape, wengi wanaochaguliwa katika ugavana na nini, wao tayari msingi wao ni wa corruption. Kwa hivyo ile serikali IEBC yashindwa kuvet nani atakuwa kiongozi mzuri. Nikupe mfano mdogo kama utaniruhusu.
Naam.
Iran kuna president alikufa kwenye helicopter. Nafikiri ni waandishi habari mnajua.
Naam.
Alikuwa anatoka Azerbaijan. Deputy president wako na 3 deputy president. Deputy president number 1 ndio becomes automatic kiongozi for 50 days. After 50 days anaitisha election. Yule yeye kama deputy president, ingekuwa ni African country kama ni Kenya, yeye ndo angepigania urais. Yeye hakupigania urais, akaitisha election. After election ya kwanza kukapatikana kwamba hakuna mtu alipata 50 plus 1. Then the number 1 na number 2 they went back to round 2. Na kukapatikana tena president.
Naam.
Utaona ile process yote hakuna watu walipigana, hakuna nini, kwa sababu there is a theocracy vetting.
Naam.
Ile ambayo unasema Fahima na Albeiti, katika hawa wawili Fahima ndio ya qualify kulead. Albeiti ana ABCD.
Naam.
Huku hata zile hata kusema ile kuna degree haisaidii kitu, kwa sababu IEBC haiwezi kuvet ile degree. Ikiwa haiwezi kuvet degree, mtu atatengeneza tu degree, lakini ingekuwa degree yaweza kuwa vetted properly, corruption ingepungua. Number 2, Kila anayeshinda kwenye election huwa yuwatumia excess money. Pengine wewe ukitaka kuwa senator Lamu, ukiwa tena uko famous, minimum utaspend ni 20 to 25 million. Sawa? Sasa ukiwa not famous utatumia around 60 million. Sasa wewe ukipata Fahima, utaangalia kurecover pesa zako ama utaangalia kufanya development? Sasa utakimbilia tenda, utafanya hivi. Kwa hivyo hii corruption amesema vizuri na tuamsupport na tuko kwenye Kenya Kwanza, lakini ni lazima awe very serious. Haiwezekani serikali moja iwe inakuwa dominated na kabila mbili, then we expect corruption itapungua. Haiwezekani. Yeah.
Naam, shukran sana kwa jawabu hilo. Na mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Kumbuka tunaye aliyekuwa meya kaunti ile ya Lamu na vile vile naibu kiongozi wa chama cha PAA hapa Pwani. Usibanduke popote pale ulipo, manake tunarudi na mengi ambao tumekuandalia. Usiende mbali mtazamaji. Kiongozi wa chama cha PAA, na tumeweza kuzungumzia machache kuhusiana na uongozi wake. Labda tukiendelea na mjadala huu, je, una mtazamo gani kuhusiana na ugatuzi? Je, ugatuzi umezidi kuleta mgawanyiko kati ya kaunti ama umeleta mshikamano ama vile mafanikio zaidi katika?
Ugatuzi ambao wenyewe huita devolution, msingi wake ni decentralization, yani kutoa zahma ya maendeleo katika mahali pamoja kupeleka kila mahali.
Naam. Naam.
Hii hadafu yake, lengo lake ni zuri sana, halina shaka. Lakini kuna wakati mimi ni mmoja niliye participate 2010 na huyu Musalia Mudavadi tukiwa Nairobi, na tulikuwa tumekubaliana 14 gatuzi.
Naam.
Kisha ilipokuja Kilifi ikabadilishwa, Bomas ikarudi ikafanywa 47. Ina uzuri, advantage nyingi. Lamu tumepata barabara, tumepata cabros, tumepata health centers zimeimprove, tuna hospitali nyingi, tuna dialysis machines, so tumeimprove particularly katika health center. So there are better things coming. Kwa bahati mbaya ni ile ile system. Baada ya kuwa na president moja tumekuwa na president 47. Hili ndio tatizo.
Naam.
Ukiangalia hii nchi, gharama zinazotumiwa na governor ama wale ma chief executive, utaona ni pesa nyingi sana ambazo zinge end up to katika development za wananchi. Utaona sasa the current expenses na zile development pesa za kunini, utakuta mara nyingi development money zinakuwa kidogo, sometimes that zinafanyaje, zinapotea. Number two, siasa bado inachezwa. Mtu akiwa kwenye governor akili yake zaidi ni kubaki ka another 5 years kuliko kufanya development.
Naam.
Sasa hapati nafasi ya kutoka outside the box, kwa sababu wewe umepewa serikali of its own government na umepewa nafasi ya kwenda benki kuomba pesa, umepewa nafasi ya kwenda nchi nyingine ya kuomba pesa. Most nyingi katika devolution government hizi gatuzi, they are not productive. Fahima, population ya Coast Region yote kwa jumla, the whole of Coast Region in terms of population, not in terms of voters,
Naam.
we are around 7 to 8 million. Mayai yote ya hapa yatoka Limuru. Sasa gatuzi yafanya kazi gani?
Unadhani kipi kinafaa kubadilishwa kuhakikisha kwamba ugatuzi unafanya kazi vizuri, ama kitu gani kinabadilishwa, labda kitu gani kifanyiwe, kupigiwe msasa?
Kitu cha kwanza ni ile ile structure. Nani atataguliwa? Leo Rwanda, ukienda Rwanda mpaka leo kuna siku ya cleanness president. Rwanda wewe mwenyewe ukipanda kwenye gari kabla hujaambiwa na driver utafunga mshipi. Ukikataa dereva atashuka kukwambia peleka mwenye gari. Bodaboda ya Kenya, Fahima, waiona wewe. Bodaboda ya Kenya yapita roadblock, wampakiana wanne na wote hawana helmet. Leo ukienda Rwanda, mwanzo ni mtu mmoja na ni lazima uvae helmet. Kwa hivyo bado nenda katika system, bado system haijakubali. Mtu atakuja na degree fake, mtu ni jambazi afanye vile. Kwa hivyo yeye atakuwa kazi yake kubwa. Leo utasikia nchi kama county government ya Mombasa yalalamika pesa hazijakuwa release. You have a port here, you have the population, you have hotel industries.
Kitu gani kinakufanya wewe usiweze kufanya hivyo? Kwani gatuzi ziko Kenya tu? Go to Nigeria. Gatuzi, they are even stronger, some of them, than the central government.
Na unadhani kaunti zina fedha za kutosha ama rasilimali za kutosha kuhakikisha kwamba zinatimiza majukumu yale ama kuhakikisha kwamba kaunti ziko sawa?
Pesa wanazo za kutosha, kwa sababu wewe umepewa pesa kuanza business. Sasa wewe you are supposed to have an expert. Governor anaandika kila waziri wake na chief of staff, wale chief executive, I don't know, CEO, chief officer, wote ambao they are not capable.
Naam.
Mtu anaandikiwa mtu to trading, hajakuwa tena kioski cha kufanya biashara just because he is loyal to the governor. Hauwezi kuwa na production. Lamu kuna simsim, kuna korosho, kuna livestock, kuna bahari. We have tuna, the best tuna. Still we have nothing. Sasa sisi governor angoje consolidated funds, akija sasa waanze kuzipiga mafungu. That's where the problem is. Gatuzi ukienda kama nchi kama Iran, kama America, gatuzi they have their own policies with their own policies. Lamu hakuna hata traffic officer wa kutoka county government. Unaona?
Na unadhani ukosefu wa uwazi labda huenda imeweza kuchangia uwazi ama uwajibikaji ama kueleza wazi kwa wananchi ama kwa serikali kuhusiana na matumizi ya fedha imechangia katika hali hii?
Yes, na mimi narudi tena ni system. Wewe ufanya kazi hapa KBC. Umewekewa system, ukitokuja siku mbili kwa time utafutwa kazi.
Naam.
Kwa hivyo kule system ambayo iko kule ina matatizo. System ni nzuri, it's not being implemented. Magavana, wewe ushawahi kusikia gavana amefutwa kazi ama amepelekwa ndani, ama wewe gavana amefanya corruption? Sawa? Ma MCA wameimpeach. Wakisha kumimpeach, the game is over. Pesa amechukua ziko wapi? Where is the money? Na Kenya yaendeshwa na pesa zetu, mimi na wewe ndo tunaendesha. Kwa hivyo mmoja katika matatizo, kwa nini gavana ati aweke ile apige ile akitembea huku akienda huku ende na watu 15 trip? Even the county assemblies za Mombasa, Kilifi, they go to Dubai maybe five times, atienda kuplan ni Dubai. Eh? Wewe wamwattend mgonjwa, baada uende kwa mgonjwa umwattend, uenda nje kisha umwattend kwa Zoom. You see, kwa hivyo hii system, hii Kenya ni very strong country with a very strong economy. Lakini let's be very realistic. Ukweli wa mambo, the reality, corruption imetutawala.
Na nadhani wananchi wana nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya kaunti ama hawapewi nafasi hizi za kuchangia katika maendeleo ya kaunti? Na je, jambo hili linaleta kuzorota katika hali uliyosema ama linasaidia zaidi?
Swali zuri. Wewe ni mwandishi wa habari. Katika kila Wakenya 10, pengine wanaojua hilo na wanaambia mimi ni wawili, wanane hawajui. NGOs tuko nazo za wazungu na hizi zetu ukisikia sijui Muslim Human sijui nini, kazi yao ni kupambana na mambo ambayo si ya msingi.
Naam.
Wewe ulisikia Haki Afrika siku gani imefanya mkutano kutaka kuwaelimisha watu the importance of voting, the importance of public participation? Hakuna hizi, hakuna. Leo Kenya nzima ajulikana mtu mmoja tu, Omtatah, Omtatah yule, na yeye ukimfuata kwa nyuma nayo utaona kwamba sasa ni kwa biashara sasa. Kwa hivyo even the NGOs, situambie hizo serikali za Amerika, za Uingereza, za nini, ukiwa unataka kuja kusaidia na NGOs, msije kuangalia mambo feminism, sijui gayism, wana right zao. Right ni watu for public participation. Tukitaka kufanya haya mambo afanyie na mguu wake huko.
Naam.
Sisi sasa utakuta wa insist freedom of expression, nyumba zivunjwe na nini, lakini hawahimizi kwamba governor can be recalled. Hawajui kwamba mtu aweza kuandika kazi afanye kisha pia poverty level. Most of the politicians, they still make people to be poor and poor so that waweza kuwa watawala kirahisi.
Kirudi kwa swali langu kwamba wananchi unadhani wakijumuishwa katika kupanga miradi ya kaunti, je, kutakuwa na athari yoyote?
Mabadiliko makubwa sana. So, lakini sisi mpaka mwanzo wajue, kwa sababu sisi, mimi nitakupa mfano. Governor, mimi na wewe ni Waislamu, mimi na wewe ni Waswahili.
Naam.
Governor akiingia msikitini yasimamiwa, pengine hata kusema alhamdu hajui. Are you getting my point?
Naam.
Sasa hii ndio lazima, na pia mi nataka kwa upande mmoja kidogo Christians wanajaribu, utakuta mabishop waweza kumtoa makosa president, waweza kufanya hivi, lakini wewe ulisikia shekhe gani amtoa makosa president? Kwa sababu yeye haoni kwamba ni right yake, ni kama muoga, na kwa sababu pengine yule shekhe amewekwa msikitini, Amewekwa na tajiri, ana control ya kusema na kutosema. Kwa hivyo watu ni kuweka, ndio mambo kama haya sometimes yanawaka chini kwa chini, inakuwa kama Sudan, kisha watu wakitoka wanakuwa despair, hawataki tena kuishi, afadhali wafe. Kwa hivyo ni muhimu sana hata nyinyi vyombo vya habari kuja kueleza what is public. Hivi sasa IEBC kama iko serious ianze kuambia watu characteristics za kiongozi mzuri, and you are right. Wakijumuisha wananchi, wakijumuika tu kila kitu kitakuwa sawa.
Na kuna tume ambazo zimechaguliwa kuweza kuchunguza ufisadi. Je, unadhani tume hizi zinafanya kazi? Kwa sababu kama ziko lazima kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na ufisadi unaweza kupungua.
Tatizo moja, nitarudi pale pale kwenye system. Anayetagua tume ile ni president Raila, kwa sababu ana wabunge wengi.
Naam.
Hakuna independence katika kutagua wale. Lao wangetaguliwa wale wako very independent, wanaamini Mungu peke yake, inge improve. Lakini sasa ukipeleka jina la Fahima likipelekwa kule juu, kabla halijafanywa, ule bosi akiulizwa, huyu mwache mwanzo, unaona kesi ya maliziko. Utasikia mtu apelekwa spidi, amechukuliwa, amepelekwa kotini, amepigwa mapicha, baada ya muda tu yule mtu ule yatembea, hakuna action. Leo ukienda Malaysia kuna watu wameresign just because amepewa tuhuma.
Naam.
Kuna watu UK mtu ameresign, ameambiwa tu kwamba wewe kuna habari fulani haijakuwa proven. Kuna mtu ameresign katika serikali ya Iran, a very big person, kwa sababu kuna leak information, si yeye alizungumza mahali akasikiwa habari yake, habari ikaleak, yeye mwenyewe akaenda akaresign.
Naam, umeweza kuonesha kwamba katika mitandao ya kijamii na katika kaunti ya Lamu kwamba uliweza kupigania nafasi ya useneta. Je, kitu gani kilikuchochea kuwania nafasi hii na ni kitu gani ambacho kilikufanya kwa nafasi ndogo tu kuweza kupoteza nafasi hii wakati uliopita?
Wajua time nyingine Waswahili wakwambia usitoneshe kidonda.
Naam.
Mimi nilikuwa naamini kama Kenya kama democratic government, ilikuwa nataka sana kuonesha watu kwamba si lazima mtu awe na pesa nyingi kushinda, awe na facilitation, na si lazima mwanasiasa awe ni muhuni, yani awe ni mlevi, yani avuta bangi wala marungi, yani yuaiba.
Kura.
Mimi naweza kwa mwanasiasa, ikifika Friday nikawa msikitini, na ikiwa mahali kuna harusi nikatoa lecturer kuonesha kama vile Ali Hassan Mwinyi alipokuwa Tanzania.
Naam.
That was my main aim, kwa sababu kuna watu wali separate between politics and religion. Yani ukiiba kama mwanasiasa huna shida, lakini ukiiba msikitini utatiwa motoni, lakini pesa za siasa hutimwa. Na nataka kusema leo, anaiiba yoyote katika siasa, Mungu yamwangalia na pia atamhukumu. Kuiba ni kuiba, si kanisani, si msikitini, si kwenye siasa. Kwa hivyo kitu kimoja kilichonifanya ni hivyo, mimi nilishindwa kwa 58 votes, sawa, na nikapeleka kesi, tukaanza Malindi High Court, tukarudi Court of Appeal, ikarudi ikienda wapi?
Yeah.
Supreme Court. Kesi ya kwanza Lamu ya senata kufika Supreme Court. Fahima, sheria ya IEBC yasema hivi: at any given time if there is a polling station that the voted casted compared to vote registered, if the votes casted are more than the voters registered, that polling station inakuwa nullify immediately.
Yeah.
So there was a polling station called Basuba.
Naam.
Registered voters zilikuwa ni 260. I mean 200. The voter casted was 260. Sasa mimi nilishinda kwa 58. Sasa pale tayari kulikuwa kuna excess ya 60 votes. Haitoshi hiyo kusema mimi ndo nilishinda. Basi huyu Maraga huyu ambaye ataka urais huyu na yule Njoki yule asema na Mungu atanihukumia. Huyu Maraga alisema ni time bad, na kwa kesi nimeshinda kote, ikawatwa hiyo kesi. Ni hiyo corruption. Aliweza ku disqualify presidential election on technicalities, na akarudi akaambia ile ile IEBC ndio iendelee ku conduct the same election. Huyu huyu mwizi aloibia hii ndio arudi yeye aiendeshe ile election. What is this? Tunatezana shere.
Na hivi sasa vile una azma bado ya kuweza kupigania cheo hiki, unadhani kuna vitu ambavyo vitabadilika ili uweze labda kupata nafasi hii, ama vitu gani ambavyo mmerekebisha ama kuweka sawa?
Kitu ambacho kiko itakuwa lazima tu mix mambo fulani, na mambo yote ni Mungu. Kwani mimi nilipokuwa meya, I was the same man. Mungu alijalia kukatokea problems, watu fulani wakashindwa kuja, nikawa meya. Na hivi sasa sitaweza kuvunja sheria mimi Wala sitakwenda kinyume na Mungu wangu, lakini nitasema, nitamwambia Mungu kuwa shahidi, mimi nataka kuleta mabadiliko.
Mungu akijalia umepata cheo hiki, je, ni mabadiliko gani watu wa Lamu wanafaa kutarajia kutoka kwako tofauti na wale ambao wamepita, maseneta waliopita?
Very good. Three parameters: political, leadership and economic. This mwanzo nitatengeneza kitu inaitwa transitional leadership. Number two, as a senator, you become the ambassador of that county. Nitajaribu sana kuzungumza na nchi za nje ili Lamu isitegemee consolidated funds. Tukishirikiana na governor na kumuonesha, tusingojee hii, tuwe more productive, tulime, tufanye hivi na public participation na kuwafahamisha watu the right of leadership, who qualifies to be a leader, na wewe haki yako ni kwamba wewe ni kiongozi, mimi ni mwakilishi. I'm the representative of you, you are the leader. Watu hawajui, watu wafikiria governor ndio kiongozi. Governor ni mwakilishi, kiongozi ni wewe Faima na mwenzako. Hii ndio kitu ambacho kwa sababu tayari nina experience wakati nilipokuwa Lamu County Council, na niliweza kufanya na niliweza kumanage kumove from 20 million budget to 100 million within one year. Collection yangu ilifika 100 million. To date the county government I collect maybe ni 60 70 na without increasing the sales.
Na je, utafanyaje kuhakikisha kwamba wakazi wa Lamu ambao wako kidogo katika idadi za kaunti, je, utafanyaje kuhakikisha kwamba sauti yao inasikika zaidi katika nchi hii?
Wajua ungi na uchache hau determine umoja.
Naam.
Lamu hivi sasa hawataki ungi, wataka umoja, kwa sababu ikiwa tumepiga kura sisi only 55 to 60%, 40% hazikupiga kura.
Naam.
Na wale areas ambao utasikia pengine, sitaki kulaumu mtu, pengine waambiwa mbunge ni Mkikuyu ama pengine senator, ni kwa sababu Waswahili hawakupiga kura, kwa sababu wao still only 25% or less of our population hawakupiga kura.
Naam.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kuwahimiza mwanzo wao kupiga kura. Wakipiga kura wataona umuhimu wa kupiga kura kwa sababu ya development. Wakishakuwa na development sasa tutaweza ku increase the population.
Na vile vile kama ulivyosema kwamba kuna vitu ambavyo wananchi wa chini hawafaidiki katika mradi wa LAPSSET. Je, wewe ukiwa kama seneta ukizingatia kwamba Lamu ni kitovu cha utalii, vile vile wakazi wa chini watanufaika vipi katika hali hizi za kujijenga kiuchumi?
Ni kuja na cultural economic analysis, kitu gani waweza ukafanya.
Naam.
Mathalan kama Wito nimeanzisha program Wito Livestock Cooperative, tunatengeneza yogurt.
Naam.
By the way, utanikumbusha nitawaletea watu wa KBC one carton. We have the best yogurt currently.
Naam.
Tuna na maziwa mala. Hivi sasa tuna plan ya kuwa na maziwa yale kama UHT. Tumeapply through the government watupatie inaitwa separation machine ya kufanya at least maziwa yaweza kulast for 90 days. Because wakati wa season kama sasa we harvest more, lakini hatuwezi kupreserve. Season ikimalizika tunakuwa na shida ya maziwa, tunabidi tununue Brookside. Kwa hivyo ni kwenda kuangalia kama wanawake groups waweke kuku zao, tuwaletee freezer moja wakiwa na maziwa, wa sterilize, wafunge maziwa, wauze. Zile kazi zao za mikono ambazo za kufanya, na watu warudi mashambani. Lamu tuna very good land. I'm telling you, better than Kwale. I'm telling you.
Naam.
Sim, we grow the best cotton in Kenya. We are the best in cotton. Kwa hivyo ni kwenda kurudi katika ile potential ya ardhi yetu. We have the best cows. Sisi tunatoa machenza na machungwa Lamu. Wewe hata huwezi kuamini tuna machenza, lakini tuna ndizi zile za kiume za tembo best. Lakini watu sasa watu wamekufa. Leadership imeingia, lakini ya concentrate kutia kabro. Mtu hatakula kabro.
Kaunti ya Lamu vile vile imetajwa kuwa na changamoto za usalama na vile vile kumekuwa na vita vya kijamii. Je, wewe kama seneta mtarajiwa, je, ukipata nafasi ile utahakikishaje kwamba jambo hili linaweza kupotea?
Mwanzo ni kurekebisha, hakuna vita vya kijamii. Kuna uhuni sasa wa mapanga. Na ule uhuni wa mapanga ni the effect of the cause. Whenever there is a poverty, kuwa na problem mahali popote.
Nasikia vijana wa kutoka kijiji hiki na kijiji hiki wamepatana, wakapigana, wakauana.
Wanapigana because of idleness, hakuna kazi.
Naam.
Kwa sababu wakati sisi ni vijana tulikuwa tufanye hivyo, kwa sababu tulikuwa tukienda mashule, mama zetu baba zetu walikuwa wana nguvu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo mwanzo ni kuondoa, ni ku create job opportunities ambazo ziko pale pale Lamu. That's why I'm telling you. Wanunulia mashini watu waende wafanya fishing, unatoa fishing yao unaipack, unaifanya export. Watu watakuwa Watakuwa matajiri. Security ile ya international problem ile baina ya Somalia na Kenya, sometimes hata we fail to understand, kwa sababu sioni kama kuna such very big problem. We don't know, maybe the government can explain it more, lakini sisi tumeishi kule, hata mambo ya kuvamiwa na nini. There are areas worse like Kapedo, huku Baringo kuna vita zaidi, lakini utaona inayoangaziwa zaidi ni Lamu than the other area. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuinvolve community, na pia alikuwa na system moja ambayo yaweza kufanyika, ambayo inafanyika kama Afghanistan na Pakistan. Most of the youth ambao wako katika area wao ndio wanakuwa trained to keep the security. Sasa kama KDF ikiwa trained zaidi watoto wa pale pale kama 3 months training na nini na kwenda special funding wapatiwe, then ule uhuni utapungua zaidi kuliko kuleta askari kutoka nje. Naam.
Naam, tukimalizia naarifa kwamba muda hauko nasi. Wewe kama kiongozi wa chama cha PAA, unadhani chama hichi wakati kikizinduliwa kwamba kilikuwa kiweze kutoa masauti ya mpwani, kuweze kuwakilisha sauti ya mpwani? Je, unadhani bado kinashikilia nafasi hiyo na unadhani kujiunga na chama chingine ama kushirikiana na chama kingine kimeleta uzuri zaidi ama kimeleta maafa zaidi?
Sisi tulikuwa tuko ODM.
Naam.
Ile inaitwa kuna Kenya Kwanza na ile ingine inaitwa Azimio. Lakini mpaka last minute tulikuwa hatuna, tuambiwa tu nyinyi msifanye wasiwasi. So there was no agreement between us. That's why we decided to go to Kenya Kwanza. So Kenya Kwanza we had an agreement. Agreement ya kwanza ni kwamba party leader wetu atakuwa speaker of the Senate, of which tumeshukuru amekuwa na tumepata appointment kama tatu hivi.
Naam.
Lakini kazi kubwa ambayo sisi tumeweza kuipata na twashukuru hivi sasa, they are funding around 1.5 billion ambazo zimekuwa allocated Coast Region. Hizi pesa hizi ni kununua mashamba ili watu wapatiwe title deed, wale ambao wamekaa pale land absentees. Hata mtu kama si land absentees, lakini watu wameingia ndani, the government in negotiate as we speak. A place like Lamu called Kipini, near Lamu, it's called Maisha Masha. We are planning to buy the land and give it to the community. Kitu kingine was port. Unaona chairman ni wa port ni mtu wetu. Kuna madirectors wengi ambao wamepata ambao ni wetu. Hiyo pia tulikuwa tunapigania upwani in generality. Kitu ambao hatuja succeed ni some industries ambao tulikubaliana za Kilifi na Lamu ziwe, but now they are coming up. Kwa sababu Lamu tuna pamba inakuja na hii yote ni push. Hatuja realize whatever, lakini at least we are better off.
Katika uchaguzi wa 2027 labda mmejipangaje kama chama, wewe kama naibu mwenyekiti? Je, bado mtashirikiana na vyama vingine ama mna labda maono gani ama maono gani?
Wajua, sometimes it's too early to decide, but pa tulivyoiunda na tukakubaliana ni hatutavunja pa sisi unless kuna watu watatu.
Naam.
Wajua hata mwingine democracy is about vote. Albert anaweza kukataa, lakini wale executive wakivote ya, lazima tuvunje. I have not, and in the long run as a deputy, who nani anayevunja ni secretary general na chairman. They're the ones who signs. Kwa hivyo ikifika mahali tukishindwa nguvu, but the reality tumeshaona raha ya kuwa na political party. Na nawaambia wapwani, the only way ni kuwa na jahazi yenu. How small it may be, lakini still mta succeed.
Tukimalizia, labda neno moja kwa wakazi wa Lamu ambao wanakutizama, vijana ambao wanatarajia kura kutoka kwao katika mwaka unao wa siasa labda, na je, wakazi wa Pwani unawaambiaje tukimalizia?
Mimi nataka kuambia watu wa Lamu na wapwani kwa jumla, msikubali kutaguliwa rafiki.
Naam.
Ule kiongozi ambao nyinyi mtamwona yuwafaa ndio muende naye, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tokeni mupige kura. Kitu cha tatu, jueni faida ya democracy government na mujue kitu kinaitwa public participation, accountability and transparency. Na jaribuni sana kuwa development minded voters. Msio kwamba mimi nina shida yangu, ninafanya nini. Mambo ya hospitali ni very important, mambo ya education ni very important. Leo Lamu haifund education ya university currently. Watoto tuna ma B plus, ma A wasichana, we cannot. Kwa hivyo vitu kama hivyo ndio muhimu sana vijaribu kutizamiwa, na mimi nawaambia tu kwamba angalieni kiongozi mzuri ambao mambo mengi mabaya hafanyi, angalieni amjua Mungu wake kiasi gani. Mtu anamwogopa Mungu kidogo ana control system, Sikwambii mimi utafute shekhe mwenye ndevu nyingi awe governor. Yule ambao anaweza at least kuwasaidia na kumwogopa Mwenyezi Mungu na very energetic na pia msomi with an experience. That is the most important.
Naam, shukran sana. Na mtazamaji, tumekuwa naye meya mstaafu kaunti ya Lamu Hassan Albeiti na vilevile naibu kiongozi wa chama cha PAA hapa eneo la Pwani. Mtazamaji, kama ulivyomsikia, umeweza kuweka mambo bayana kuhusiana na siasa na vilevile mtazamaji, kumbuka kwamba anakuambia kwamba uweze kuchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi, kwa sababu huwezi kuchagua mbwa mwitu kuweza kulinda mifugo wako siku zote.
Na mgombea wa senator 20
Mtazamaji, mimi na wewe tutapatana tena hapa hapa wiki ijayo wakati kama huu tukiweza kuongea mengi kuhusiana na jamii. Hadi wakati huo, na kutakia utazamaji mwema. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Kwa heri mtazamaji.